La pili, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na shari za nafsi. Nafsi na shari, shekhe wangu, kibri, kujiona, kujisikia na mengi mengi hapo. Kwa hiyo wewe ukishika dua ya infiradia kisawa sawa, hizo habari mbili utazipata hizo. Kibri, atakunyanyua Mwenyezi Mungu Subhanahu taraqi, kuna kitu kinaitwa taraqi, alafu kuna ile hifadhatu min sharri an-nafsi, Allah atakuhifadhi na shari za nafsi kama utashika dua ya infiradia kisawa sawa. Na dua kuna ijtimaia ya pamoja, dua ya pamoja. La yajtami'u al-mala'u fayad'u al-ba'du wa yu'minu al-ba'du illa ajabahumullah. Hadithi hiyo, hawezi kukusanyika watu. Sasa mkusanyiko uwe vyovyote utavyokuwa, limradi wamekusanyika. Fayad'u al-ba'd, baadhi wakaomba na wengine wakaitikia amin, illa ajabahumullah, isipokuwa Mungu atakubali hiyo dua hiyo. Ipo hiyo habari. Musa akaomba dua, dua ya ijtimaia, dua ya Qur'ani inaonyesha Musa anasema rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adhab al-alim. Mwenyezi Mungu, huyo Firauni na wenziwe hawa umewapa mali, umewapa utawala, Mwenyezi Mungu, ili walete ufisadi kupitia hizi neema ulizowapa. Sasa ninakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizo mali zao zote ponda ponda, saga saga, na wao wenyewe wasielewane katika nyoyo zao, yani ili kombora la nje na ndani, ndani huko hawaelewani na nje kitimtimu. Allah anamwambia Musa, qad ujibat da'watukuma. Dua kaomba Musa hapa, lakini anaambiwa limekubaliwa dua lenu. Huyu uambiwa lenu, wangapi hao? Ina maana Musa alikuwa akiomba dua na Harun tikia amin, imejibiwa. Kwa hiyo hiyo habari ipo mashekhe wangu kuhusiana katika dua vile vile kupo. Jamani, tuombeeni dua. Umar radhiallahu ta'ala anhu siku moja alikuwa anamuaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwenda umra. Umar anaomba ruhusa na kumwaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nakwenda nakusudia umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar, haya nenda salama, wala tansani biduaika ya ukhayya, ewe ndugu yangu kipenzi usinisahau katika dua zako. Muhammad al-Mustafa aomba dua kwa Umar. Kwa hiyo hata huyo sharifu mkubwa dunia nzima inakusanyika kutafuta dua zako, na wewe hivyo unaweza kutaka dua kwa wanyonge vile vile. Kwa hiyo kuombeana dua kupo, na kuombana jamani dua vile vile kumethibiti. Sasa dua si kwamba iwekewe mazingira fulani mpaka dunia ikatambua pale kwa kuna watu wa dua, hiyo sio sawa na vile vile. Dua ni maisha yetu yote ya saa 24. Ad-dua. Baada ya swala kuna dua ya Maadhi, la tad'anna dubura kulli salatin an taqul. Maadhi, na haambiwi Maadhi, wanaambiwa Waislamu wote usiache kila baada ya swala kuomba dua hii. Allahumma aini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Usiache dua hiyo kuomba. Kaambiwa Maadhi na dunia nzima waumini wote wanaambiwa hivyo. Naam. Alipoulizwa Mtume, ayu dua asma, dua hasa inayosikilizwa na Mwenyezi Mungu na kukubaliwa wakati gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jauful lail, usiku wa manane, wa dubra kulli salawat. Na kila baada ya swala. Hata masahaba walikuwa wakiambiana, nyinyi chukueni hivyo vifurushi vya haja zenu na shida shida zenu, nendeni zenu, zipelekeni kwenye swala huko. Ina maana baada ya swala mueleze Mwenyezi Mungu mambo yako. Kwa hiyo dua baada ya swala ipo, haina mushkili wote. Swali lililobakia dua al-ijtimaiya. Unaniambia vipi kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala kama hivi na kageuka akaomba dua na musallina wakaitikia? Hiyo huwezi kuipata, huwezi kuipata. Kwa hiyo hawa wanaomba dua al-ijtimaiya wameipata wapi? Kwanza, kitu cha kwanza lazima ikubalike. Dua zote mbili zipo, kuna dua infiradia, dua ya peke yako imethibiti, na dua ijtimaiya, dua ya pamoja nayo vile vile imefanya nini? Imethibiti. Dua ya pamoja na dua ya peke yako vyote vimethibiti. Kwanza lithibiti hilo kwanza. Jambo la pili, auqatu dua, nyakati za dua nao zimethibiti. Moja ya nyakati za kuomba dua ni baada ya swala. Kwa hiyo kama katika riwaya tumeona kuna dua ya ijtimaia ya pamoja imethibiti, na Na tukaona katika nyakati zinazokubaliwa dua ni baada ya swala. Kwa hiyo watu wakiomba ijtimaia la ba'sa bihi, hakuna mushkili yote kama utaunganisha riwaya hizo. Kwa hiyo uadilifu uko hapo. Ukitaka kuomba ijtimaia omba, hutaki omba peke yako, lakini huna haki wewe unaomba peke yako umfanye nini? Umlaumu anaomba, wanaomba pamoja, aidha wanaomba pamoja wamlaumu asiyeomba. Taka fanya utaki, lakini jambo halina mushkil. Naam, Mwenyezi Mungu atuwepeseshie. Kwa hiyo ndugu zangu, dua baada ya swala, dua ukiingia msikitini hapo, sio unaingia tu shekhe wangu, si sawa. Baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kuna dua ya kuingilia, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Kitoka kuna dua, Allahumma inna nasaluka min fadlik, hizo dua. Kwa hiyo ad'uni astajibu lakum, sio dua ya wakati maalum ya hali maalum. Sisi maisha yetu yote ni dua, ni silaha moja kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adua silahatul mu'min, ni silaha ya mu'min, wa arkanu dini, na ndio nguzo kuu ya dini. Alafu wa nuruhu fi samaa, na hiyo ni nuru katika mbinguni huko. Habari zake kubwa. Haya majanga majanga yote kwa sababu watu hatuna watu wa dua. Chooni unaingia na dua, a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Umetoka dua, hamdu ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha. Wewe uelewi shekhe wangu, kuna majanga, mitihani kuanzia huko chooni kwenyewe mpaka wewe mwenyewe. Sisi kule Pakistani wakati fulani tunasoma, kuna bwana mmoja sijui alipata mtihani gani, alikuwa akienda chooni, mtaa mzima unapata habari kwamba bwana mkubwa sasa tena alikuwa kiongozi jeuri jeuri fulani, kiburi kiburi fulani hivi. Sasa bwana mkubwa kaingia chooni, alikuwa akipiga makelele, si maana chooni makelele lazima, na ili asalimike na yale makelele inabidi asende chooni, na choo kinamwambia lazima uje. Sasa utafanyaje? Alikuwa akipiga makelele mtaa mzima unapata habari. Sasa kuna majanga aina mbalimbali shekh. Wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu, hicho ulichotaka kukitoa kisingetoka ungefanyaje shekh wangu? Si balaa. Ghufranak, naomba msamaha wako Mwenyezi Mungu, mimi dhaifu, mchafu mtupu, ndio maana yake. Alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani, namshukuru Mwenyezi Mungu aliondolea uchafu na akanipa afya. Kwa hiyo nadhani kuna dua nzito kama hiyo. Alete vimbwenga vyake Mwenyezi Mungu kule, utamaliza mahospitali shekhe wangu. Unaona asubuhi na jioni. Kuingia nyumbani, sio naingia tu. Kama ng'ombe anaingia kwenye zizi. Kuna dua. Bismillah walajna, bismillah kharajna, Allahumma nas'aluka khaira al-makhraj wa khaira al-mawlaj. Ingia soma dua. Ukisoma dua hiyo wakati unaingia nyumbani, alafu ukasoma suratul Ikhlas, ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukatoa salamu. Toa salamu katika nyumba yako hata kama mtu hakuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toa salamu. Majanga, shari, vijicho, sijui nini, utaviachia mlangoni hapo. Lakini kurupu umeingia, huna dua, huna chochote. Dakhala ma'ahu shaytan. Hadithi ya Mtume inasema shetani alinaingia humo. Wa idha akala, limevamia tu kwenye chakula, high table, si ndio? Hakuna cha dua, akala ma'ahu shaytan. Shetani anafanya nini? Nakula. Wa idha bata, limelala, limejitupa tu. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mijitu mingine jadhari, yani mitu haieleweki eleweki, sakhabun bil aswaq, yenye kupiga piga makelele tu masokoni na mitaani humo. Himaru nahari, mipunda mchana, manake mchana kwenda mbio kutafuta hiyo riziki, punda kihongwe kasingiziwa. Jifatul layl, likifika limejitupa usiku kama mzoga, manake usiku mzoga, mchana punda. Sasa idha bata, akilala hakumtaja, hakuomba dua, bata ma'u shaitan, shaitani nayo linalala na linatamba. Wanasema adrakna ta'ama wa adrakna almabit, katika nyumba hii tumepata msosi wa bure na vile vile pakulala, guest house. Hadithi nyingine inaongezea inasema hata akikutana na mkewe bila ya dua, na shetani naye anapiga vibuyu vile vile, sawa eh? Anakusaidia. Na ndio utaona natija, unakuta mitoto ya kiajabu ajabu mpaka unachanganyikiwa. Ha? Ye bacha haya bichu he, huyu ni mtoto, maana bacha kwa lugha ya Kihindi ni mtoto na bichu nge, au shekhe wangu. Bacha bichu. Ha? Ni kijana au kijini hiki? Sababu kumbe jamaa kachangia naye vile vile. Shangae sana. Sasa habari ndio hizo, hizo ndio dua. Umelala, Mtume sallallahu alaihi wasallam katupa utaratibu kamili. Lala na udhu shekhe wangu. Lala na udhu. Soma Birabbil falaqi, birabbin nasi, qul huwallahu. Jipulizie mwilini namna hiyo. Leta zile tasbih Fatima, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, malizia la ilaha illallah mpaka mwisho. Jipulizie namna hiyo. Soma ayat kursi, soma aya za mwisho za Bakara, lillahi ma fi samawati ma fil ardi, Allahumma ismika amutu wa ahya. Lala. Na dua nyingine mbalimbali, aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik, raghbatan wa rahbatan ilaik, la malja'a wa la manja minka illa ilaik, amantu bi kitabika alladhi anzalt wa nabiyyika alladhi arsalta. Dua hizo talala safi kabisa. Tena walala huku na dhikri, kwa anafanya dhikri, basi Mwenyezi Mungu anamleta malaika. Ukipata usingizi anasimama anaendelea na dhikri yako. Hizi ndio habari mashehe wangu. Lakini nimekuja nimejitupa tu. We majanga yote ya usiku unayo wewe. Mahali wewe sekele. Wewe nini shekhe, wewe umejitupa tu kama ng'ombe. Wanaitwaje wale wanakuja usingizini? Wale waliomkurupusha mtu usingizini, inaitwaje ile? Mijinamizi sijui. Mtu mwenye dua hawezi kupata mijinamizi. Sasa watoto wafundishe, mke mfundishe. Umeamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Una habari hizo dua na dua za aina mbalimbali za kuamkia. Ukasema wakati unaamka, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Kutoka hapo kuanzia udhu wako mpaka ibada yako, swala yako, dua zako zote Mwenyezi Mungu anazikubali. Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura. Hizo zote dua za usiku zimejaa tele katika matabu na imejaa katika marafumu na nini na nini, na wenyewe tunaweza kujifanya kwamba sisi ndio watu wa sunna. Sasa watu wa sunna, shekhe, sunna kwenye mule watu wa sunna, fanyia kazi. Umetoka nyumbani sasa, sio nakurupuka tu baba. Ndio maana hatuishi kung'ata vidole. Ningejua singekwenda pale. Yani akanipiga kingi mimi. Umekurupuka na kifua chako mzee wa miundombinu. Leo lazima dili ile ijibu. We nani? Mkabidhi Mwenyezi Mungu. Natoka bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au udhlim au udhlam au ajhal au yujhal alay ma sha Allah kan wa man lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kipiga hiyo shekhe wangu, umehifadhiwa wewe siku nzima, hakuna majanga yoyote yatakayokupata. Na ukitaka vizuri zaidi mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni wahabtu nafsi wa irdhi lak, e Mwenyezi Mungu, heshima yangu na nafsi yangu na ikabidhi kwako. Alafu uone kama utapita kudhalilika dhalilika mitaani. Natakiwa vile vile wakati unatoka nyumbani, soma suratul Fatiha, soma inna anzalnahu fi lailatul qadr, soma kursi, qul ya ayyuhal kafirun, idha jaa, birabbil falaq, birabbin nas, ikhlas, soma hizo dua. Kuna dua moja ile, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyu la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii dua tukisoma msikitini hapa thawabu unapata 10, lakini dua hiyo hiyo ukisoma sokoni thawabu zake. Kwa nini? Yale mazingira ya mghafala. Na huyo anasema nimbane ili nipate mimi, na huyo anasema nimlalie ili nipate mimi, lakini unapita katikati unasema shekhe, kupata na mafanikio hayako katika kubana wala hayako kwenye kulalia, yapo kwenye nini? La, yani unawakanusha wote, unamthibitisha mmoja. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyu la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli. Milioni 2 unaandikiwa. Lakini masoko leo ndio imekuwa makao ya maporojo, matusi, mambo ya kiajabu ajabu. Kumbe maskini anaweza kuwa anapima pima pale na huku anatengeneza akhira yake hapo hapo. Ndio wale waliosifiwa, rijalun la tulhihim tijaratun wala bayu an dhikrillah wa iqami sala wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Watu na bwana mmoja hapa, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake walikotangulia huko. Msikiti wake mkubwa alikuwa Kichangani pale miaka mingi, tangu miaka 90. Historia yake ya kiajabu. Alimfuata miongoni mwa mashehe wa Kichangani pale, sitaki kumtaja jina lake. Kama ona mtu wenyewe mashaallah, huyu mtu anafundisha ilmu ya dini miaka nenda miaka rudi bila chochote, miaka zaidi ya 30.
Sasa bwana mmoja siku hiyo kupitia khadim akaambia, niulizieni huyu shekhe wenu huyu matumizi yake ya kila siku ni shilingi ngapi? Yule akaambia, kamwambie akijua yeye na Mola wake inatosha. Shekhe ndo katoa jibu, akijua yeye na Mola wake natosha. Yule bwana akafanya israr, mimi nataka kujua tu, nataka kujua. Bwana akasema kwanza nifahamishe nani ananiuliza hivyo. Sasa yeye mwenyewe amesema hataki kujulikana na yote. Basi mwisho akasema, kamesema kama ndio hivyo basi ukitaka umjue hatotoa. Sasa yule shekhe akasema, do, sasa hapa nakosa vyote. Kaambia haya, mwambie mimi matumizi yangu 1000 mwaka wa 70 na 90 500 unapata kuku mzuri tu wakati ule. Kwa hiyo yule bwana akawa anamletea shekhe hizo 1000 kwa kila siku. Siku nyingine kama muamala unakuwa mzito kidogo, atakaa siku mbili tatu, basi akileta ataleta 3000, ataleta 5000, namna hiyo. Hiyo iliendelea muda wa miaka miwili. Yule bwana anatoa na yule bwana anapokea, lakini hamjui. Sasa yule bwana kafa. Kuja kufa sasa, yule bwana akamwambia yule bwana aliyokuwa akileta kafa. Akajua ala, kumbe na huyu na vile vile alikuwa akipokea vile vile. Kumbe shekhi wangu alikuwa bwana mmoja anauza mkaa tu Magomeni pale. Muuza mkaa. Kama yule alikuwa akikaa pale kwenye kiti kile, kama mzee wangu mzee Abubakar hapa amekaa kwenye kiti pale, ndio yule bwana wenyewe alikuwa akitoa. Ni muuza mkaa shekhe wangu. Kwani mpaka wewe na mabilioni na matruck na manini shekhe wangu, muuza mkaa akatoa sadaka hiyo kwa shekhe muda wa miaka miwili, anakuja kujulikana baada ya kufa. Sasa alivyokuwa mzee mtu mzima anauza mwenyewe mkaa wake. Ikifika wakati wa swala dakika, yani nusu saa kabla ya swala, kafunga store ya mkaa. Na darasa zote za msikiti wa Kichangani pale, hasa darasa za Sheikh Walid. Afallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwepesishie. Manake hili janga kubwa hili, lakini Allah atamrahisishia inshallah. Hailikuwa impiti darasa hiyo. Amekuja kufa. Kwa hiyo ndio maana yule bwana alikuwa anafunga. Shekhe, utashangaa yeye yuko msikitini anasikiza darsa, eti watu wako huku foleni wanamsubiria aje kuuza mkaa. Sasa hivi vipi inakuwa namna gani? Ndio.
Na maduka mengine mkaa ya
Yapo shekhe, hivi unavyokwenda.
Yeye anaamini Allahu latifu libadi ma yashau wa huwa qawiyun aziz.
Ndio. Kwa hiyo habari namna hiyo ziko namna hiyo. Hiyo ni mambo ya masokoni. Kadhalika ndugu zangu wapenzi watukufu, makaburini kuna dua. Salamu alaykum ahla diyari minal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun nasallallahu lana wa lakum alafia. Omba hapo, unajitayarishia mazingira mwenyewe kwamba leo hawa, kesho mimi, unajitayarishia mazingira, umeombea dua. Na maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuambia tukaombe dua, huwaombei wasiosikia, ina maana wanasikia na wataifurahia dua hiyo, na kwa kuitikia amin wataitikia amin, wala ina shaka yote. Umeingia kwenye vipando shekhe, hii mizinga mizinga ya kiajabu ajabu. Huu ni mghafala wa madereva na mghafala wa mapasinja, imeingia tu ule. Dua shekhe wangu, bismillah, alhamdulillah, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha. Mwenyezi Mungu tuwepesishie msafara wetu, wati anna bu'da, na yale masafa yake utukunjie kunjie yawe mepesi. Allahumma anta khalifa anta sahibu fi safar, tunakuomba Mwenyezi Mungu msafara mzima tuwe pamoja, wal khalifatu fil ahl, na hata familia ile tunakukabidhi wewe Mwenyezi Mungu. Dua hiyo uombe shekhi wangu, hayo majanga yanatokea wapi? Lakini dereva ndiye, abiria nao ndio, porojo, manyimbo, dereva mlevi, unga, bangi. Hana nabii. Dua za safari jifundishe. Umeingia kijijini, takurupuka tu, kuna hawali shekhi wangu. Allahumma rabba samawati sab'i wa ma adlal wa rabbal aradhin sab'i wa ma qalal Rabba shayatin ma adlal wa rabba riyah wa ma nas'aluka khaira hadhihi alqarya khaira ma fiha wa khaira ahliha. Namna hiyo shekhi hiyo. Hapo akafuatilia a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, akasoma dua hiyo mara tatu. Hata alikaa pale mwezi mzima, mwaka mzima, hakimdhuru chochote, si husda ya mtu, si kijicho cha mtu, si mwanga, si nani. Dua hiyo hata kumuona umuoni, shekhi anasema hiyo ndio habari.
Muona
Lakini ingia ingia tu kichwa kichwa.
kama uyaga wiki utaona vizuri.
Kwa hiyo dua ndio hizo ndugu zanguni, tuje, yani unajika ujitwin maisha yako yote ya saa 24 yende kwenye dua. Maisha yako ya masaa 24. Subhanallah. Yani hakuna nafasi hata moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake waliotuacha sisi bila kuongozwa na dua. Kwa hiyo ndugu zanguni, dua namna hiyo na sharti zake zikikubalika, basi Mwenyezi Mungu anafanya nini? Nakubali. Lakini haswa wakati wa majanga, watu wakati wa majanga, wakati wa hali nzito, ukame, mafuriko, njaa, hofu nani hii, watu kukusanyana kuomba dua, hilo limethibiti. Ndio maana kuna salatu istisqa, sala za kuomba mvua, swala kama mvua limekuwa kubwa, si mafuriko, kuna swala ya kuomba, unasikia sana. Kuna majanga, jua limekamatwa, kuna swala sijui mwezi umeshikwa, kuna swala imetokea mijanga ina mbali, swala zipo. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, hata hali ya majanga, maradhi yamelipuka, nyumbani hamuelewani, mabalaa gani, ili kukusanyana kuomba dua kupo na kusema jamani, shekhe, sisi tunaona kama tumechemsha, hebu njoo nyumbani kidogo tupate targhibu, tuhamasishane, tupate dua. Hilo jambo lipo mashekhe, ndio pa kukimbilia kufafiru ila Allah. Tumeelewana mashekhe? Kwa hiyo dua silahatul kule katika kaifiyatu dua sasa. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa mna yakini kwamba Allah atafanya nini? Atajibu. Usiombe dua ile ya kujaribu jaribu na mimi nijaribu. Ukijaribu matokeo yake ndio utakusa kusema tunaombaga ombaga, sio kuombaga ombaga. Usiombe dua kwa kujaribu. Ud'u Allah, sharti nyingine ya dua kukubaliwa, wa antum muqinuna bil ijaba, mkiwa mnayakini kwa Mwenyezi Mungu atajibu. Wa'lam, tena jueni, hiyo ni adabu ya dua, anna Allah la yastajibu duaan, Mwenyezi Mungu hatakubali dua yoyote ile, an qalbin ghafilin, moyo ulioghafilika, hata haupo katika hiyo dua yenyewe, lahi tena unacheza cheza. Wakati mwingine hata misikitini mwatai dua yenyewe kuitikia, una mtu una hofu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil hasana, hebu zima feni hiyo, wakina azaba. Na sasa hiyo dua shekhi wangu sio sawa. Wahindi wanasema ek he dua padna he or ek he dua mangna he. Anasema kuna kuomba dua na kuna kusoma dua. Wengi wetu tunasoma dua tu, hatujaomba. Wengi wetu tunafanya nini? Tunasoma dua, hatuombi dua. Dua unaiomba kwa yaqeen, kwa ukielewa, unamuomba asiyeshindwa, asiyekuwa na uchoyo, mtoaji bila kustahiki na kaahidi kutoa, na wewe kiumbe dhaifu mnyonge mbele yake. Kwa hiyo uombe kwa yakini namna hiyo, na uwe una hakika kwamba Mwenyezi Mungu atanijibu dua yangu. Piga hiyo na ukate watabattal ilaihi tabtila, mtazamo wako ukate kote, mwelekee mmoja tu. Sio naomba mambo yakiwa mazuri sawa, lakini kidogo nikichemsha hapa na kwenda kwenye geti jeusi, inna lillahi. Sasa hapo kuna waungu wangapi hapo? Mmoja geti jeusi na mmoja Allah, si ndio shiriki yenyewe hiyo? Wewe omba mmoja tu, sawa. Kwa hiyo wanasema eke dua partner he, kuna kusoma soma dua ndio hii. Mwenyezi Mungu, hali ndio hizi, unaona nchi imeiva, mchele sasa ushafika 6,000. Basi tuondolee matatizo haya. Ukiondoa sawa, usipoondoa shauri yako, alhamdulillah. Huyo hana fikra, hana uchungu, si ndio maana yake? Lakini kuna kule kuomba dua, sio kusoma dua. Ad'uni astajib lakum, sawa eh? Niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wanaleta kibri katika kuniomba. Kumbe kumuomba Mwenyezi Mungu jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitaka, na usipomwomba Mwenyezi Mungu unaonyesha kibri, mutakabbir.
Hawa wanaoleta kibri hawataki kuomba kwa sababu ni dua ni ibada moja kubwa. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, mwisho wake wewe utakwenda motoni kwa dhalili kabisa. Maana wewe umekataa kujidhalilisha hapa kupitia dua, umekataa kujidhalilisha hapa kupitia dua kwa kibri chako, sasa unakwenda motoni kwa dhalili kabisa. Maana usipokuwa na dua ndio utakwenda katika dua za kiajabu ajabu. Kwa hiyo wapenzi watukufu, tujaribu maisha yetu ya saa 24 tuyatie kwenye dua. Kuna vitabu mbalimbali, Hisnul Muslim, kuna vitabu mbalimbali Amalul Laili wan Nahar, Ibn Sin na kadhalika na kadhalika, na njia nyepesi ya madua yote haya na mengine na mengine. Wewe nenda fi sabilillah, kile utarudi na dua zote hizo, lakini unaweza ukamaliza Madina Munawwara ya miaka 10 hata hiyo dua zenyewe usiwe na habari nazo. Sawa mashekhe wangu, Mwenyezi Mungu atuwepeseshie. Kwa hiyo kwa leo hapa inatosha, lakini tupate japo dakika japo 10 kwa haya tuliyozungumza tuyafanyie kazi, tupate dua ya pamoja hapa. Sasa sema shekhe wangu, na kumelenyira rehema ile ndio lishamalizika, tunasema hivyo. Kwa hiyo tupate japo dakika tukisome kitu tukifanyie kazi, na kila mmoja ana yake hapa. Sote Mwenyezi Mungu anajua madhaifu yetu, anajua manyonge yetu, anajua. Kwa sasa an yarhamana rabbuna, na mimi na imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hali nzito na sisi na madhaifu yetu, Mwenyezi Mungu atakubali dua zetu na atatuepesishia yetu, na hilo tutaliona biayunina, kwa macho yetu inshallah. Sawa mashekhe? Sasa mnasema tuko tayari tupige japo dakika 10 za dua au tuna haraka na mbio? Mwenyezi Mungu atuepesishie inshallah.